Awali ya yote, napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku ambayo najua mliisubiri kwa hamu kubwa sana, na mimi pia nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa sana, isipokuwa tu ratiba zangu zilikuwa ngumu sana, lakini nilitamani nije mapema zaidi. Lakini leo nimefurahi kuwepo hapa tena katika shule hii ya Bunge Sekondari. Ndugu wanafunzi, kama mnavyojua kwamba shule hii ilijengwa kwa nguvu za wabunge kwa lengo la kuwasaidia watoto wa kike na hasa katika kuwashawishi na kuwajengea uwezo mkubwa kwenye masomo ya sayansi. Na ndio dhumuni kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata shule kubwa maalum ambayo watoto wa Kitanzania kutoka sehemu yote ya Tanzania watapata fursa ya kuja kusoma masomo ya sayansi, na pia iwe sehemu ya kuwashawishi watoto wengi wa kike wapende masomo ya sayansi. Na ndio maana bunge liliamua kwamba litumie fursa hii ya kuchangisha fedha ili ijengwe shule ambayo leo nafurahi kuona majengo yamekamilika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni nini ambayo nataka niseme? Maana yake ni kwamba nyie ndio mnabeba jina la bunge kama taasisi. Heshima yenu ndio heshima ya bunge, kufanya kwenu vizuri ndio heshima ya bunge letu pia, ili Watanzania waone kwamba kazi ambayo wabunge walijifanya ilikuwa sio kazi ya kubahatisha, ni kazi ambayo kweli ilikuwa ina malengo makubwa ya kumsaidia mtoto wa kike hasa kwenye masomo ya sayansi. Mimi niwaombe kwa dhati kabisa moyo wangu, mjitahidi sana katika masomo yenu, muipe heshima na sifa yake kubwa shule yetu ya Bunge Wanawake. Lakini vile vile niwaombe kwa wivu mkubwa sana muendelee kujitahidi kuhakikisha kwamba mnatunza nidhamu ili shule hii iwe katika shule vielelezo nchini Tanzania yenye wanafunzi ambao wanafanya vizuri na wenye maadili mema. La pili ambalo nataka niliseme, mimi ni mbunge kwenye eneo hili na mimi napenda sana elimu. Ndio kipaumbele changu namba moja katika mipango yangu yote. Ndio kipaumbele changu namba moja, elimu, sababu naamini ndio mkombozi wa kweli wa wananchi wetu. Nimekuwa nikifanya uwekezaji mkubwa sana kwenye elimu. Mimi nina shule zaidi ya 135, kwa maana nikijumlisha sekondari na shule za msingi. Lakini nimeweka utaratibu mimi katika miaka yangu mitano ya uongozi na naendelea mpaka hivi sasa ya kuhakikisha kwamba ninagawa kompyuta kwa shule zote zilizoko ndani ya jimbo langu la Dodoma. Na mpaka hivi sasa nimeshafikisha shule 97 ambazo nimegawa kompyuta. Lakini niliwaambia walimu sigawi tu kompyuta, na malengo yangu ya mbele. Na malengo yangu ya mbele ni haya yafuatayo. Kwa kutambua ya kwamba tuna changamoto ya walimu wa sayansi, na kwa kutambua kwamba masomo ya sayansi yanahitaji kujifunza zaidi, na kwa kuwa hapa kwetu Dodoma umepita mkongo wa taifa wa mawasiliano, hivyo nilitaka nitumie fursa ile ya ukishaweka kompyuta katika shule nyingi tu, tuna uwezekano siku moja mwalimu mmoja akakaa Bunge Sekondari hapa akafundisha shule zingine zote masomo ya sayansi pasipo yeye kuwepo katika hizo shule. Yaani akae hapa hapa kupitia ule mkongo unaweza ukaunga, akawa anawafundisha wengine wote shule zilizobaki kwa kutumia huu mkongo wa taifa wa mawasiliano. Lazima katika dunia ya leo tufanye maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kuwasaidia wanafunzi wetu kuweza kujiongezea maarifa. Mwenyezi Mungu ametujalia maarifa pamoja na haya pia ya sayansi na teknolojia. Kwa lazima tuitumie vizuri. Na mimi pia nitahakikisha kwamba naendelea kufanya zoezi hilo ili kufikia maeneo mengi zaidi, na hasa katika kuhakikisha kwamba tunasaidia kupata elimu juu ya masomo ya sayansi ambayo kuna upungufu mkubwa wa walimu.
Kwa hiyo na kwenye hii TV ambayo tutaiweka hapa, kwanza TV ndio inasaidia zaidi. Natumai pia TV hii itakusaidieni sio tu kuangalia taarifa ya habari, lakini pia hata kwenye masomo yenu. Kama nilivyosema, nitasema sifa zake baadaye. Inaweza pia ikawakusaidieni kuongezeeni maarifa zaidi. Na hiyo ndio itakuwa lengo kubwa, na mimi nitasikia amani sana. Maana nisije nikaleta TV hapa ndio ikawa chanzo cha mmomonyoko wa maadili, lakini natumai mtaitumia vizuri kwa ajili ya kujielimisha, mkapashwa habari za kitaifa na kimataifa, lakini mwisho wa siku TV hii iwe ina maana kubwa sana kwenu, na hasa katika kuwaendeleza hapa mlipo na kuwapeleka mbele zaidi. Kwa natumai katika masuala ya sayansi na teknolojia, kama mbunge nitahakikisha kwamba naendelea kusupport initiatives mbalimbali ili basi tuwafanye pia wanafunzi wetu wawe wa kisasa wa dunia ya leo. Na natumai hili litakusaidieni sana. La tatu, najua mnayo maabara hapa na vifaa havijatimia, na nilimwagiza afisa elimu takwimu wa jiji azipitie shule zote za sekondari aniletee orodha, na shuleni pia nimepata orodha. Niko katika majadiliano na baadhi ya wadau, natafuta vifaa ili mwe mna maabara iliyokamilika. Hii itakusaidieni sana kujifunza kwa vitendo kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa. Bado tuna changamoto ya ukosefu wa vifaa vingi katika maabara zetu. Sambamba na hiyo, nimeandaa pia mafunzo ya walimu wa sayansi ambao nafikiri nitayafanya mapema mwezi wa 9, mwezi ujao Septemba, ili walimu wote wale wa sayansi tuwapatie mafunzo maalum, na hasa wale ambao wanatumia hasa hizi maabara. Nipata baadhi ya wadau ambao wako tayari kutufundisha namna ya matumizi sahihi ya vifaa vile, ambao tutafanya mafunzo ya siku 3 pale Dodoma mjini na itawajumuisha walimu wote. Kwa hiyo nitawatangazia walimu, na natumai pia na ninyi mtapata nafasi ya kuweza kushiriki kwa ajili ya kuweza kujiongezea uelewa mkubwa zaidi, na mwisho wa siku tuweze basi kuwasaidia wanafunzi wetu kwa kile ambacho tutakuwa tumekipata. Sasa kabla sijaenda la mwisho, nataka nichukue fursa hii kwanza kuwatia moyo ya kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua. Unaweza kawa mtu yoyote hapo ulipo, na bahati nzuri shule yako inaitwa Bunge, huku mtatoa wabunge, mtatoa mawaziri na wengine hata mkae kama rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila kitu kinawezekana. Kwa nataka nitumie fursa hii pia kuwapa moyo, mjitahidi, someni kwa bidii, mmeletwa hapa kwa ajili ya kusoma na sio vinginevyo. Maisha yenu hapo kwenye elimu, ishikeni elimu, mjitahidi, mna uwezo kuwa mtu yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Kila laheri, Mwenyezi Mungu awasimamie sana. Naona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Fedha ambazo zinakuja kwenye miradi haijawahi kutokea, ni fedha nyingi sana. Nilikuwa naangalia taarifa yenu hapa, nafikiri ninyi ni kati ya shule ambayo pokea fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais amewajali sana shule hii. Nimeona mamilioni na mabilioni ya fedha yamekuja hapa kwenu. Basi na yeye pia tuendelee kumkumbuka, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia busara na hekima kutuongoza Watanzania. Mwisho wa siku na nyie mkuwe mkafanana naye, mkae siku moja marais wa nchi yetu ya Tanzania. Amina. Sasa kilichonileta leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2023 kulikuwa kuna mahafali hapa. Mimi nilikuwa niko nje ya nchi, sikuwepo, nikashindwa kushiriki. Lakini katika mahafali hayo nikasikia moja kati ya ombi lenu kubwa ilikuwa ni pamoja na kupata TV, na wazazi wakawa wameanza kujichanga. Basi nikampigia simu mwenyekiti wa bodi na nikaongea na mheshimiwa diwani. Kwanza nikushukuru sana mheshimiwa diwani kwa ushirikiano mkubwa ulionipa tangu awali na kwa kusimamia zoezi hili vizuri mpaka leo tuko hapa. Nikawaambia wazazi wasijichangishe, mimi nitafanya hiyo kwa niaba yao.
Na sijafanya hapa tu, nimefanya Msalato, nimefanya Mpunguzi, kote huko sekondari, kote huko nimewapelekea TV. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wasijichangishe, mimi nitafanya kwa niaba yao. Na bahati mbaya sana, kama alivyosema mwenyekiti, TV nilinunua, nikamwambia mwenyekiti alete, akaniambia angetamani mimi nije nishiriki. Na mimi sasa safari zangu ni nyingi sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimepata nafasi, nimekuja, nitawakabidhi mwenyewe TV nchi 58. Ni kubwa, ni TV kubwa sana, inchi 58, ni Smart TV 4K ambao utakuwa una uwezo walimu katika baadhi ya masomo ambayo hata kama una flash disk unaweza ukaichomeka kwenye TV ikawa pia sehemu ya masomo kwa wanafunzi. Na maana sasa hivi mnaweza pia mka download kutoka kwenye mitandao baadhi ya masomo na vitu vingine, wakawa wanaweza kuviangalia moja kwa moja hapa. Lakini vile vile TV unaweza ukaiunganisha na mtandao wa kawaida tu ikaunga, na ukaenda kwenye YouTube ukatafuta masomo unayotaka, bado wanaweza wakaangalia na ikawa rahisi sana kwao. Kwa ni Smart TV. Smart TV ni TV ambayo inafanana na simu kwa kila kitu, maanake kwamba ina features zote zile muhimu za kuifanya kuwa smart. Kwa unaweza kuingiza vitu vingi sana ndani yake humo. Kwa naamini itakusaidieni katika mambo yenu yote hapa shuleni. Lakini sambamba na hiyo pia nikaona nisiwaletee TV tu. Niwashukuru sana ndugu zangu wa kampuni ya MultiChoice, DSTV, waliposikia nakuja shule ya sekondari Kikombo, shule ya sekondari Bunge kata ya Kikombo, wenyewe wakaniambia wako tayari kunipatia dish ambao limeshafungwa na limeshalipiwa miezi mitatu ya mbele. Kwa hiyo likifungwa hapa, naamini taarifa ya habari ya kwanza ya kesho ya TBC mtajiona. Asani, kesho watajiona, si ndio? Utaniambia muda ni saa ngapi, nimwambie mwalimu mkuu awaambie wawepo hapa. Kama ni ya usiku utaniambia, lakini kesho natamani taarifa ya habari mjione TBC. Bunge Sekondari oye! Haya, sasa nimesikia risala na taarifa aliyosema mkuu wa shule. Yako mambo ambayo mmetamani pia kuweza kuyasikia kutoka kwangu. La kwanza ni la kuhusu walimu. Ili naomba nilichukue kwa uzito mkubwa, na kwa sababu na mimi pia nipo kwenye uongozi wa jiji, tutakwenda kushauriana na sawa ambao wanajitolea, tutakwenda kushauriana tu namna kuweza kufanya, lakini hili la walimu naomba nilichukue ili kuipa uzito shule yetu. Lazima pia mpate rasilimali watu ya kutosha ambayo itaendana na ukubwa wa shule yenyewe. Kwa hiyo mwalimu mkuu, ili nimelichukua. La bweni, Mheshimiwa Diwani, ila bweni kwenye fedha za mwaka huu hawajatengewa fedha?
Zipo, tunaendelea kujenga. Tunaendelea kujenga.
La bweni.
Yeah.
Mmetengewa fedha?
Ziko za mradi wa Barrick, lakini kuna bweni lingine ambayo tunamalizia sasa na fedha za jiji.
Okay. Sawa. Basi changamoto yote mkipata mtaniambia kutokea hapo. Sawa? Hilo la kuhusu bweni. La pili sasa hapa nimeambiwa, mimi nimekuja na kingamuzi cha DSTV, lakini pia nimeambiwa mnapenda kuangalia Azam, si ndio? Sasa tutafunga zote. Sisi tunaenda kwa DSTV, sisi tunaenda kwa sababu kule kwenye Azam nimeambiwa mnapenda kuangalia mpira wa Tanzania. Sawa eh? DSTV msijisikie vibaya, tunafunga zote mbili. DSTV huku, Azam huku. Haya. Kwa hilo pia nitalifanya muda sio mrefu.
Muda sio mrefu nitalifanya hilo ili iwape option. Mkitaka kwenye taarifa habari mnaweka DSTV, ikifika kwenye mpira mnaenda kwenye vitu vyenu vingine. Kingine ni cha vifaa vya michezo. Ni kwa bahati mbaya tu nimechelewa kutoka kule, lakini nilipanga nije navyo. Nitawaletea jezi zenu na mipira kwa ajili ya kingine ambacho hamjaniomba, najua mna siku ya michezo, na kwenye michezo kuna michezo mbalimbali. Kuna wengine ambao wanacheza netball, wengine basketball, lakini wengine wanapenda kucheza mziki, lakini naambiwa mna viredio vidogo, si ndio? Nitaletea na spika kubwa.
Hapo ukienda kuna mtu anapika hivi. Pika bwana, tunawekea
Bunge Sekondari oye! Elimu oye! La mwisho nilikuwa nauliza mwalimu mkuu wa shule hapa. Sasa nimeona tu vitu vimependeza huku mbele, nikasema hawa wanafunzi wenyewe inakuwaje? Kwa hiyo nikiwa naondoka nitamwachia madam mkuu wa shule fedha, atakwenda kuwanunulia leo usiku wote mtakunywa soda. Bunge Sekondari oye!